Mi nishaikuwa in a position yenye like a lady alikuwa ananifanya nikuwe uncomfortable. Mimi na hii age yangu kubwa hivi, nilikuwa campus, by the way.
So you didn't have the what?
Like I didn't know how to approach that situation. This lady alikuwa very pushy na ni mbele ya watu. Umse anaweza turn things around ikuwe ni Kuna this conversation yenye pia tufai kuoverlook.
Ni wewe. Yeah. Mm.
A lot of ladies do not know how to take a no, and that's always the biggest problem. Ladies and gentlemen, boys and girls, karibuni sana in this auspicious space where we have interesting conversations. Karibuni sana. I don't think by now tunafaa kuwa tunajiintroduce.
Manze, they call me my name.
Kama hutujui, watch the other episodes, utajua. Anyways, how are you?
I'm great. I'm so good actually. I just did some evil shit, so I'm so good.
Leo unakaa poa. Sijui mbona umevaa this perfume.
Yeah. My husband alisema well, well.
Interesting. Hadi mko na husband.
Hadi nikiaipata husband, kuna vitu kama hizo you'll never hear me say.
But anyways,
Umekuwa aje?
mi niko fiti, but before we get to that, before nikwambie venye nimekuwa, I have a one very special announcement.
Mm. Yeah.
As we are recording today, let me just check. We are 490 how 90 92 ongezeka.
Two.
492 subscribers, maze. So if you're watching this na huja subscribe, please subscribe. By the time mtakuwa mnaona hii, tutakuwa tushafika 500 subscribers, but just subscribe. We're trying to get to 1,000 subscribers, and we are doing our work, which is to create.
Yeah.
So please do your work, which is to support us by subscribing and liking the video so that the algorithm could recommend it to other people so that they could see whatever conversations we have in this auspicious space of ours.
Yeah. Iwe na hii auspicious space yako. Hata Nicole alisema if she was the one saying, ama ni nani alisema? Ilikuwa
Ilikuwa Nicole.
anyway, mi naweza sema. Yeah, ni vile sitaki kusema.
But anyways, umekuwa aje?
Nimekuwa fiti, tulishoot lini? Like tulikuwa na yeye juzi.
Tulishoot juzi, yeah, juzi.
Yeah. Ni jana tu hatujapatana, nilikuwa nikuje to shoot. And then my friends came over and yeah.
How was that?
That was that. That was it.
Like walitokea tu randomly ndo mhang out.
Ni Jesse, Jesse alinipigia, actually sikunipigia, alinitext tu. Uko kwako? Niko. Niko. Oh, sawa.
Kuja nifungulie. Again, it's nice kukuwa na friends wenye like they just show up or ali show up tu.
Hata sikumfungulia gate. Alikuwa na knock tu. Yeah.
That's nice.
Manzi.
It's always nice to hang out with friends.
So na sisi tukaenda tukatafuta Linet because yes, kuja tupige moshene.
Trio, the trio.
Yeah. Manzi.
Anyways, anything interesting happening in your life?
In my life.
Yeah.
Wow.
Kuna something yenye, like na, bado sijahil.
Eh.
On Sunday you went somewhere na haukuniambia. Na mi Sunday sikuwa na anything to do.
Sijui mbona I thought you knew. Me for some reason I thought you knew.
Mi sikuwa najua, honestly. So uliona tu sija show up alafu ka sawa tu.
Nilifika late. Sasa nilifika late.
Change. But nini ilikuwa ina happen?
Nilifika like an hour later hadi. So na plus hata haikukaa juu ilikuwa launch tu, and then sasa ndo nitaanza ni a talent searching program.
Okay.
So basically wana nurture every single talent, but sasa wameweka ni kama some competition and then they'll pick just a few talents zenye watazi support.
Okay. Or like hakuna like a prize to be won ama?
There is, kuna gari. A fucking car.
Oh. Like wamespecify ni which type of car?
Hapana, sa itakuja hiyo day auditions. They'll bring the actual car for us to see.
Damn.
There's a car. Actually prizes ni mingi sana because they'll be awarding I think 5 people per category.
Per category. Now who are the sponsors ama who are the organizers for the event?
The organization is called Talanta Network.
It's made by creatives. Creatives wenye sasa wako at a better place in the industry, wakashikana to support the upcoming creatives.
Okay. Creative.
Yeah.
Interesting. Anyways, we are hoping to see that. Eh,
But actually ni creatives wa Murima.
or Murima.
Yeah, but like au ni wenye wameunda hiyo nini, but they're looking for like,
Talents, up and coming talents.
what do we call it? Diverse talent. Like wao hawatafuti talent Murima. Wao ni wa Murima but wao hawatafuti talent Murima pekee. Yeah. So this Nyeri ndo round one.
Or like
They've not done it before, but they're planning on going to like sasa other places.
interesting.
Yeah.
Well, so like your like in a run aje? Like how
So kutakuwa na auditions, and then wenye watapita auditions watago for quarter finals and then semifinals and the finals.
then semifinals, then finals.
Yeah.
Interesting. In a run for a span of how long?
Itakuwa ina happen weekends. So every weekend mpaka tumalize. So hii weekend ni audition, the next weekend itakuwa quarter finals, the other weekend, yeah, hivyo.
Or so. So like let's say I'm a singer, or let's say I'm a I
Actually tulikuwa na nani? Miss your friend, anaitwa nani? The lady with the angelic voice.
I have many of those.
Yeah. The mwenye alikuwa kwa show yetu.
Kiki.
Isipokuwa what? Nimesema Miss, I would remember Kiki.
Morin Moringe.
Yeah. Muringe.
Alikuwa around.
Yeah.
Ah, so I have one more person to fight with.
Tulikuwa na yeye.
If you're watching this, I'm coming for you.
Tulikuwa na Muringe.
Hata by the time utakuwa una watch it, tutakuwa tushapigana. Interesting, sikuwa najua.
Hata ni venye umetaja singing ndo nikakumbuka tulikuwa na yeye.
So what I was coming to ilikuwa ni, let's say I'm a comedian.
Yeah.
So do I have to come up with new material every time ama like,
They didn't specify.
but hiyo ni wewe ujijazie.
Tutapewa information I think time ya auditions, I guess.
Interesting.
Yeah. But walisema sasa you make your own piece.
Finally. Oh.
Make your own kenye utakuja kuperform. Like say tunapewa what to, walisema they don't want to limit people. They didn't even give a theme.
Wewe kuja na kitu yenye unakuja nayo.
Just anything.
But that's interesting. Your first stage this year.
Yeah, not this year pekee. Oh, this year. Yeah.
This year. Mbona unataka kubishana na mimi na mimi ndo najua?
This year, my first. Why am I staging an item for the first time this year na ni August?
August, like 8 months umekuwa ukifanya nini? Sahii mtoi angekuwa, kama ingekuwa dumbo tungekuwa tunaiona. Like from
Sasa ningekuwa nimekaa hivi.
so yeah,
Msizae guys. Ulikuwa unasema?
ni ya first stage, but that's oh, nimekumbuka kitu nilikuwa nataka ku, so actually according to that,
Umesema aje? Tukipata gari tutapeleka wapi? Tutaenda. Tulisema birthday ya nini tunataka safari ya GNV.
eh, eh,
Mtupe hiyo gari tuende safari guys.
ni September maza. Eish, last year tuku celebrate, but yeah, hopefully this year something will happen. So mi niko na swali. This is something yenye nimekuwa nikijiuliza. So how important is, and I'm not like sikojolei the idea na the organizers, this is just a thought. How important is a car to an upcoming talent? Like, is it something that they really need?
I don't know. I don't know. Hadi kuna mwenye aliuliza if badala ya gari mnaweza equate hiyo gari to money, then mnipe hiyo pesa. Okay, like sasa hii argument yake ilikuwa mi sina pesa, so hata nikiwin hiyo gari siwezi fuel, haitanisaidia.
So we ukipewa gari, let's say we umewin, na which utawin.
Nitauza tu.
So umeshinda hiyo gari sahi, unaifanyia nini?
Naiuza tu. Well, what else would I do with it?
Unajua
Like,
kuuza gari si kaa kuuza nyanya.
yeah, but sasa mi naweza fanyia nini ingine? Mi sina kazi itanifuelia gari.
Actually sahi mimi honestly, mi nikiuliza, nikiambiwa ati nipewe gari sahi, I don't have any use for a car.
Hata sina kwa kwenda na hiyo gari. Yeah, hakuna kitu nafanyia gari sahii.
But we are not,
Tukianza tours, then Now sasa tutanunua gari.
But we are not kojoleing the idea. It's a nice idea. At least someone is doing something for the artist. Na kuna hii kitu yenye watu wanajiulizanga.
Yeah. But hata actually I think hiyo si the mtu anaweza ona ni kama hiyo ndio itakuwa the biggest gift. The biggest gift ni kuna nini wanafanya mbili, kuna certain categories zenye ya actors na ya musicians. Actor mwenye atawin atapata 1 year contract ya kuact.
That's sasa hizo ndo vitu tunaongelelea.
Si unaona?
That's nice.
Pia the musician atapata 1 year contract ya kurecord na kudistribute music. See? Yeah.
That's what's Sasa mimi nitaenda hiyo umesema ni lini?
Now that's a reward. Saturday.
Saturday. Mi naenda mi like I'd really love to host them hapa. Tupige hiyo story.
Si ndio? The planners.
The planners actually, ama the face of the event.
Yeah.
Aniambie. So kama una watch ama kama unajua the organizers, ni connect, uko na namba yao?
Niko na namba. Niko na namba. Niko na namba ya one of them.
Ah, interesting. Very nice.
Ah, wewe si unajua mi niko tu.
So to organize kuja hapa tupige story. But anyways, tumekuwa na guest of late.
Yeah.
Like tumekuwa na a couple of guests. Tumewatch hizo episodes zenye tuli nini? Juu najua zingine nilirecord kama hauko.
Imedrop ingine. Oh, niliwatch ya, oh my God, what's his name?
Zack.
Ya Zack. Nimewatch hiyo. Ya Nicole imedrop leo, bado sijawatch. Nilikuwa na binge Mkuru.
Oh, must be nice.
Yeah. Niko tu. Ehe. Ehe.
How do you feel about the guest episode? Because it's something yenye ni kama ni experimental. Like hatujakuwa na guest for a very long time.
I love them. I love them. I love them so much. Juu saa ingine sisi tunaongeanga sana until we run out of things to talk about. Juu ni sisi tu. Like ni sisi tu tunaongea. I love it. Like hata pia kusikia nini perspectives za watu wengine, it's nice.
Perspective ya watu wengine.
Pia wanakuja wanatufunza vitu zenye sisi hatujui. Yeah. Sasa unajua nini kuhusu pageantry kasi yenye ulifunzwa na Nicole?
Unajua, I organized an entire pageantry event.
But what do you know about pageantry though?
But yeah, kuna your organization.
Juu hiyo ni event organization.
But yeah, like kuna a lot. Kwanza hiyo episode ya Nicole na like ilikuwa so random. Actually siku hizi episodes zenye mi upanga they end up not happening.
Happening.
Lakini zile random kama jana tulikuwa tumepanga episode, wewe ukapata shughuli zako, sijui nini ika happen.
Haiko happen. Manzi.
Leo umeshow up, mi sikuwa nimepanga kushoot leo.
Na hata sikukuambia. By then nilikuwa nimekaa kwangu niko tu, nikaoga, nikatoka.
Yeah, that's nice.
Yeah. Na nakaa vizuri. Ati hiyo nitawakumbusha hadi tumalize kushoot episode. Kama unataka kuniona hatuwezi kosana bei.
Nice.
We kuja. Nitatoa jacket.
That sounds so wrong. Whatever you just said sounds so wrong.
Nini? Hatuwezi kosana bei.
It sounds so wrong, eh?
I'm not selling, but to see is not free.
Yeah, interesting, but ni sawa tu. But anyways, I actually like I actually enjoy guest episodes. Unajua ina like I always feel like I'm a very curious person na
You want to know things.
like natakanga like unaona reason yenye like whenever you go to a social event unashindanga ukisema mi hupotea because like I just meet random people na like natakanga kuona mse anafikiriaje like
Oh yeah. Sasa unaona that's the difference between me na wewe. Where you're good with people. On the other hand, mi ukiniacha hapa, utaenda, uende, urudi.
Nikupate hapo tu. Hapo tu.
Hapo. Labda mtu atoke sasa kwenye yako, yeye ndo akuje aniongeleshe. Otherwise, no. Na nikiwaambia mi ni introvert hamsikii.
Introvert. Hiyo stuff tulikuwa tunaambia watu Friday akase zile za zi you are lying.
Mi ni introvert, guys. I'm just a loud introvert if they exist.
But anyways, what ni nini?
Kuna nini nimekutumia?
Ina?
Hebu angalia, nimekutumia kwa Instagram yako, nimekutumia kwa yako na GMV yako.
Okay, let's see.
Ni nini interesting imekuwa ikihappen na hii dunia yetu?
Nothing really. Linda Mwananchi was in Bungoma. Nimekuuliza kama umeona in Homa Bay, I'm sorry.
Humo, maybe.
Homa Bay.
Yeah.
Nilikuwa nakuuliza
Oh, the thing niliona tu Sifuna sijui alikuwa anapanda boat something.
nimeona a few videos. It was not nice. Sijui kama uliwatch the nimekutumia ama sijakutumia, nimeassume nimetuma.
Oh, then I tweet.
Hebu nione.
3 hours ago.
Sijatuma.
Hujatuma.
Acha nichukue simu yangu.
Tupa lupa
Nilikuwa nimeiona pahali.
jua.
I didn't think much about it then, but then mtu amenitumia, actually ni Karuru. Karuru amenitumia and then I was like, okay. Elvis.
Nitumie. Ndo hadi nita-attach. Send it to me, send it to me. Unafeel aje kuhusu hii baridi?
Hii baridi ni mbaya. Hii baridi ai ai. Lakini hakuna kitu unaweza niambia kuhusu baridi. Nisha survive July.
Zee, baridi ndo imeanza. Unaonanga asubuhi wewe unatokanga kwa nyumba saa ngapi?
Well.
Exactly. So niulize mimi mwenye mimi hutoka mapema. Hii baridi ni dangerous. But anyways, so a boy is touching me. If you do not want him to touch you, you have the right to tell him to stop right now.
Yes.
Alafu, another search ni, oh, these are Google searches for context. The other search is, a girl is touching me. When a girl touches you, it's usually means she feels safe and comfortable around you.
Around you.
It can be a sign of friendship, playful energy, or romantic interest, depending on how and where. Yeah.
Haya, what do you think about that? Mind you, umewambia ni Google.
So these are Google searches. Nitai attach.
What do you think about that?
This is crazy.
Very crazy.
This is crazy, and it's sad that this is the reality that we're living in.
It is actually the reality.
Utamtext baadaye.
Acha tu nitume, hii ni important kidogo tu.
Oh, nilikuwa nafikiri una text ule unatuma risky text.
Ah ah nini
Hebu kwanza while at it nitumie.
ni ya job. Acha nitume.
Unitumie namba ya ule mse, ule wase wa hiyo stuff inaitwa nini?
What?
Talanta what?
Oh yeah.
Talanta ngo.
Talanta Network ni kazi. Nataka nilale njaa.
Usilale njaa. Hata mi sitaki kulala njaa.
Endelea kusema, what do you think about it? Like ebu speak your mind.
It's so sad. Actually, this is something yenye like I was thinking about recently. Like niliachanga kuhug watu. Like unaona venye like in the kind of environment that we are in, like whenever you meet people, like people just hug.
Yeah.
Na it's something so
Yeah. Ni normal.
ni normal.
Yeah.
But personally mi niliachanga kuhug watu unless you are my friend. Like I don't hug people. Like ile ati I'm meeting random people then I'm hugging them. I don't do that.
Yeah. Why?
Because nishaikuwa kwa like in a certain environment yenye mse alikuwa okay, like I was just having a like tulikuwa in a social setting, then a guy came, then like akaanza kuhug tu watu like hivyo tu.
Yeah.
In that space alikuwa anajua msee mmoja kwa watu wenye tulikuwa nao, but alikuja akahug kila mtu.
Kila mtu.
Me, okay, all the ladies wenye tulikuwa nao, na alikuwa anajua the gent hapo. So after ametoka hapo, the ladies wenye tulikuwa nao wakaanza kusema mbona huyu msee anatuhug, like wakaanza kwanzia hiyo time I don't hug people unless you are my friend. Na like okay, like
Is hugging like that deep? Okay, okay, acha niulize. Si uko na option ya kuambia mtu, uko na option ya, like unaweza kuja kunisalimia hivi nikuwekee mkono. Ama I've done it before.
unajua kuna kwaga na these people wenye wanakwaga very, I don't want to say arrogant, but like ni wase wenye Like they don't ask permission. Like I don't know if I'm describing them properly, but like ni wale wasenye, like I don't know how to describe.
Yeah.
Like unakoga na wase wanakoga very pushy. So kama amekuja kukuhug, hata ulete mkono atakuhug tu.
Lazima umhug. Ati una hug mtu anakwambia ati usini hug hivyo, ni hug vizuri. First of all, sitaki kukuhug.
But this is very alarming that
Why is it that
sija collect stats zangu. Hebu niambie nini
why is it that first of all, mi venye niliona, I was like, oh, okay. So mi sikuwa nadhani like kitu ka Google inaweza peana jibu ka hiyo. I thought like mi najua that's how the world actually operates. Hivyo ndo kuko sahii. But sikuwa nadhani, I thought like eh. So it was so sad to like kuiona on Google. I was like, wow,
tumefika hapa.
it's crazy. So apparently boy child hawana mtetezi. Hawana mtetezi, hata Google haiwatetei. But the in this time of the existence, wasichana wamefunzwa kusema no, na boys wamefunzwa that a no from a girl means no. It means no. It does not mean yes, it does not mean maybe, it does not mean I am considering, it means no.
Maybe
Sasa kitu nashangaa na kitu naweza taka kujua ni, are girls being taught that when a boy says no, he means no?
najua mi nishaikuwa in a position yenye
Ah, acha nikuulize swali. You have nieces. Do you teach them to say no to things? Unawambianga mtu akikwambia ufai kukubali?
Like the approach that we always take inakwaga like, okay, in my family we show, family yetu haina wasichana wengi, but inakwaga hivi, like we show those ladies so much love yenye hakuna mtu mwingine atawahi waambia ati sijui.
Yeah.
Like if someone treats you bad and you allow it, you're not allowing it because like ati you are lacking ama unatafuta validation.
It's on you.
Like sisi kama your brothers, sisi kama your uncles, sisi kama your son, your sons, ama your nieces, your nephews, we are showing you so much love design yenye like you'll never need any love outside this.
Yeah.
So whatever, like nikaa tunakuset your standard ya this is how you're supposed to be loved.
Yeah.
And hata hiyo ni approach ya maybe nikiwahi pata watoi na wako wasichana, that's how I'll show them. Like you show them so much love design yenye they will not go out there seeking for validation ama kitu kama hiyo.
Because I wanna know, hata mi sina nieces, hata kwetu wasichana si wengi. And kwa siblings ni wengi. But for the nieces and nephews, the nephews
Unajua.
wasichana sio wengi hata kidogo, na hata wenye ndo wamezaliwa zaliwa, so ni toddlers. Sija have my only niece mwenye ni mkubwa ako form 4 sahii. Me and her, we have never had a very nice conversation because age zetu ziko hivi, so akiwa mtoto pia mi nilikuwa mtoto.
Conversation. Ulikuwa mtoi.
Yeah. But naweza taka kujua, like when you're talking to your small girls ama to your girls too, mnawaambianga tu your no means no, ama pia you teach them that another person's no means no too? Na for the boys, when you teach them that when a girl says no, she means no, do you also teach them that pia wewe no yako inafaa kumean no?
I think okay, like nieces zangu ni wadogo sana, so I don't think tumefika ile position ya ati kuhave your conversation.
Yeah. Hamja have your conversation.
But I think like people, and I'm speaking generally, I think parents na guardians, like they always teach these kids from one side, like inakuwaga one sided ile ya I'm protecting you from others, I'm not protecting others from you.
One side. Yeah. Oh, not protecting others from you. Sure.
Alafu unajua kwa macho ya mzazi watu yote wanakuwaga perfect.
Yeah.
So I don't think kuna kwaga na hiyo perspective. But what I was saying ni mi nishaikuwa in a position yenye like a lady alikuwa ananifanya nikuwe uncomfortable, but I didn't have, mimi na hii age yangu kubwa hivi, nilikuwa campus by the way, like I didn't know how to approach that situation.
Mm-hmm. So you didn't have the what? Why?
I don't know, like ilikuwa zile za like this lady alikuwa very pushy na ni mbele ya watu, and niko zile za acha, but like ako very, ni zile za
Mm.
I didn't know how to approach that situation. And najua hiyo ni situation yenye a lot of people washaijipata under, a lot of men, we never know how to say no.
Juu
Now hiyo no yako, like you be assertive about it, because
eh,
kuna kwaga na hii fear ya like umse anaweza turn things around ikuwe ni.
ni wewe. Yeah.
So I don't know, mi naweza taka kusikia perspective ya watu. Like, have you ever been in a situation, especially men ama hadi ladies, have you ever been in a situation yenye
But lakini hata tukitoa hiyo like ati being touched on anything, wanaume they don't like telling women no. Like about things too. Juu, okay, acha nipeane kama hii example. Hii na give example ndo like wanaume waone it's not that hard. Tom. Unaona the way when I'm talking to people, nikicheka saa ingine I hit people. Nakuanga nimemgonga uchungu.
Just hit me.
So Tom siku moja nilimhit and then he was like, "By the sipendi kugongwa na wasichana." And that's all he needed to say. Sijawahi tena. And I took it so seriously juu like amecommunicate he doesn't like it. So ile siku naweza mgonga anigonge itakuwa nilikuambia. You get? Like it's so easy to tell someone, "Stop it, I don't like it."
But unajua kuna this conversation yenye pia tufai kuoverlook.
Mm.
A lot of ladies do not know how to take a no.
Yeah.
Like hawajui how to handle rejection, and that's always the biggest problem.
True.
A lot of ladies do not know how to handle rejection.
True. Ladies, ni kama itabidi muingie darasani. Class. Because imagine ni alarming na if you are the parents to the next generation, then hiyo generation iko katika pahali pa hatari. Because if this is Google, what about real life basi?
And crazy. Crazy.
Juu Google inakwanga imesugarcoat things somehow, some kind of way. Anyway.
But anyways, we, mi naona masaa imesonga.
Yeah.
Niko na engagements mob. Ni 7, 2 minutes to 7.
Yeah.
Anyways, ladies and gentlemen, this is a quick in and out.
Mm.
Tunaweza taka mimi personally, mi naweza taka ku get perspective ya watu. Have you ever been in a situation where, especially men, have you ever been in a situation
Tunataka actually tunataka kusikia from men ama oh, ladies too, but from your perspective ya men would prefer that one.
we would want to know, have you ever been in a situation where a lady was making you uncomfortable and you didn't know how to communicate, ama you communicated and they didn't know, they didn't accept, ama hawakuwa very receptive of the situation?
Ama if you did, yeah,
And if you are a lady, have you ever made a man uncomfortable and how did you handle the situation?
uncomfortable.
Ama has a man ever told you no and how did you handle that situation?
Yeah.
Hiyo ni kitu yenye naweza taka ku have your context to, ama ku get experiences za watu pia on that. Anyways, kama umefika this far into the episode, all I'm asking from you, please subscribe and like the video. Ukisikia kutuongezea bonus, tell it to the next friend, share it so that the next person can have what? So that the next person can get to know about these interesting conversations happening in a very auspicious space.
Yeah.
Chiki plug auspicious. Anyways, we'll see you in the next banger episode. From us to you, adios.
Adios.
We but uski.
Mm.